Swala la Kibu Denis na klabu ya Simba kwa hiki kinachoendelea mpaka sasa hivi, mi naamini uongozi wa Simba ndo una makosa moja kwa moja. Kwa sababu gani? Moja, kwanza uongozi wa Simba ndo unajua umempa mkataba, una vipengele gani na ni wa muda gani. Sasa kama mchezaji amesha saini mkataba, amepewa stahiki zake, uongozi unakubali kabisa umempa stahiki zake, na mchezaji hajaenda kambini mpaka sasa hivi kwa visingizio kibao kibao. Sasa wakuchukua hapo, wakuchukua hatua ni nani? Ni mchezaji, ni mashabiki, wanachama au viongozi? Kwa sababu hizo pesa zimetolewa na viongozi na viongozi wao ndo walikuwa wanampa mkataba mchezaji. Sasa mchezaji hajaenda kambini, utaanzeje kulaumu tofauti? Utaanzeje kulaumu tofauti na viongozi? Kwa sababu viongozi ndo wanajua mkataba umekaa vipi kati walivyokuwa wanaingia huo mkataba, na mchezaji hajaenda kambini mpaka sasa hivi, na pre-season inaelekea mwisho, na tunaelezwa mchezaji ameelekea Norway kwa ajili ya majaribio, na hayo majaribio ambayo anaenda kuyafanya Norway yapo nje kabisa ya mkataba wake na Simba. Yaani hiyo klabu ambayo ipo Norway haijawasiliana na Simba ambayo ndo inamiliki huyo mchezaji, na mchezaji ameshasafiri ameenda huko. Sasa hapo utaanza kumlaumu nani? Utaanza kumlaumu mshabiki au utaanza kumlaumu Kibu Denis? Kibu Denis mimi naona hana kosa, yaani kosa lipo kwa viongozi wa Simba ambao ndo walitakiwa wachukue jukumu la kuhakikisha mchezaji wao au kulinda maslahi yao ambayo wao wameyatoa kwa huyo mchezaji ili aende kambini huko Misri. Sasa hiki kinachoendelea mimi nahisi ni bado kinajaribu kuonyesha ni jinsi gani bado uongozi wa Simba haujawa stable. Yani bado kuna mianya ipo, yani bado kuna mianya ipo. Let me take you back kwenye kesi ya Lameck Lawi, Simba lakini pia na Coastal Union. Ilikuwa hivi hivi. Simba wakadai wamekubaliana na Lawi lakini pia na Coastal Union kwamba wanamchukua Lameck Lawi, lakini kuna vitu ambavyo havikutekelezwa. So na Coastal Union ambao ndo walikuwa wanamiliki Lameck Lawi wakasitisha huo mkataba. Unaona hapo bado unaonekana kabisa uongozi hauko serious na kila ambacho nakifanya. Nenda kwenye issue ya Awesu, KMC na Simba. Awesu akatambulishwa Simba, lakini KMC wanadai ni mchezaji wao. Ukiangalia bado kuna tatizo lile lile ambalo klabu ya Simba inaonekana inafanya vitu kwa pupa, lakini hawafuati misingi hiyo. Nenda moja kwa moja kwenye Valentino Mashaka, mchezaji ambaye alikuwa mchezaji wa Geita Gold, naye pia hivyo hivyo ametambulishwa Simba, lakini Geita wanasema ni mchezaji wao. Sasa hizi ni issue ambazo zinatokea, watu wanaangalia tu wanafikiri kwamba ni kawaida, lakini kiuhalisia si kawaida kwa taasisi kubwa kama Simba. Taasisi kubwa kama Simba ilitakiwa ijitanabaishe kwamba inafanya vitu vyake kisawa sawa, lakini haya yanayoendelea kwa wachezaji, mara mikataba vipi, sasa yanakuwa yanaleta mambo ambayo watu tunashindwa kuelewa uongozi wa Simba uko wapi, ambapo walirudi wakasema wamekaa vizuri, kila kitu kinaenda sawa, lakini hivi vitu vinaenda vururu vururu. Sasa ni kitu ambacho unaanza kufikiria ni kweli viongozi wa Simba wanataka kuifikisha Simba sehemu ambapo mashabiki na wanachama wa Simba wanapataka. Lakini pia kabla hatujasahau hayo yote, kuna hili la Israel Patrick Mwenda. Naye ndo hivyo ameshatambulishwa juzi kati na Simba hapo kwamba ameongeza mkataba, ame extend contract, lakini mpaka sasa hivi kambi inaendelea Misri na inaelekea mwisho, Israel Mwenda hayupo, na habari za chini chini inasemekana Israel Mwenda yupo Singida Black Star. Unaona eh? Sasa hivi hiki ni nini hiki kinachoendelea? Yaani inaonekana kabisa uongozi wa Simba hauko vizuri, si kama watu ambavyo tulikuwa tunaona viongozi wanaonekana wako sawa, kila wanachokifanya kama wanaenda pamoja, lakini pale bado kuna fukuto lipo chini chini. Yaani hiki kinachoonekana kwa nje ni kama tu nyumba ambayo kwa nje umeipaka rangi nzuri inapendeza, lakini ndani nyumba ni rafu rafu rafu, yani haitamaniki. So hiki ndo ambacho kinaendelea Simba. Nje kabisa huku tunaonyeshwa viongozi wako vizuri na kila kitu kinaenda sawa, lakini ukienda ndani kabisa ndo unakutana na haya mambo ambayo ndo yanaendelea mpaka sasa hivi kwenye klabu hiyo ya Simba. Ni huzuni.
Ni huzuni, si kitu cha kukichukulia poa, ni kitu ambacho lazima uchukulie serious. Kwani kwa haya yanayoendelea Simba, Simba ni taasisi kubwa imejitanabaisha Afrika. Sasa kama haya mambo yanaendelea, wachezaji wanamjiamulia tu kwamba leo naenda kambini au leo siendi kambini. Sasa ni vitu ambavyo vinashtua kidogo. So hili swala la Kibu Denis, mi naamini Simba inabidi mashabiki na wanachama wa Simba inabidi mshtuke kwamba uongozi wenu haupo stable kiivo ambavyo nyinyi mlikuwa mnafikiria. So haya ndao ambayo yanaendelea hapa sasa hivi inabidi mkae vizuri, muone ni jinsi gani ambavyo mnaweza mkaconsult na viongozi wenu wajiweke imara, kwa sababu ligi ndio inaenda kwanza na migogoro migogoro hii inaendelea. Ndo haya yameanza ya Kibu Denis, kuna ya Mwenda sasa hivi, Ibra Patrick Mwenda, mpaka sasa hivi hayupo kambini, naye mambo mengi yanaendelea. Sasa hebu ndugu zangu, angalieni sana, angalieni sana yasije yakawatokea mambo ambayo baadaye mkaja kujuta klabu yenu itakapokuwa inaanza kufanya vibaya ligi ikianza, kwa sababu hii migogoro ndo baadaye inaanza kuleta klabu kufanya vibaya, kwenda tofauti na vile ambavyo nyie mlikuwa mnatamani iende hivyo. Hili swala la Kibu Denis naomba yani liwe kama ni alarm call, unaona kwamba viongozi washtuke kwamba kinachoendelea sasa hivi ndani ya uongozi hakiko sawa. Yani ni kama kiongozi, kila kiongozi anafanya vitu vyake, yani anafanya vitu vyake tu anavyojisikia. Kila kiongozi anafanya vitu vyake anavyojisikia, yani atakavyoona yeye hiyo hivyo leo atafanya. Sasa ni kitu ambacho ni kibaya, ni kitu kibaya sana kwa klabu kubwa na taasisi kama Simba. Migogoro ya kitoto kama, yani naweza nikasema ni migogoro ya kitoto. Kwa mfano hii issue ya Kibu Denis, hii issue bwana ni ndogo sana. Hii ni ndogo kiasi kwamba naamini yani viongozi wa Simba wao ndo wamempa kichwa Kibu Denis pale tu ambapo walitoka nje na kwanza kutuambia sisi kwamba walifanya kazi kubwa sana kumbakiza Kibu Denis. Wakatengeneza vikao na vikao, mwisho wa siku wakakiri kabisa kwamba Kibu Denis ndo moyo wa Simba. Sasa mchezaji akiamua kutaka kutoka, hata akikupa mahitaji yake yote ambayo anahitaji, hata ukisema namtimizia, lakini mchezaji akionyesha moyo wa kutoka inabidi uachane naye, kwa sababu mimi nawakubali sana, nawapenda sana Yanga. Yanga si watu ambao wanambembeleza mchezaji. Yaani mchezaji unapoonyesha nia ya kwamba unataka kutoka, wao wanakuachia. Just imagine, let me take you back. Issue ya kina Bangala na Juma Shabani. Hao walionyesha nia ya kwamba wanataka kutoka, walikuwa wanaitikisa Yanga, lakini Yanga wakaenda nao mazima na wakaondoa kabisa kweli. Issue ya maybe issue ya Aziz Ki si kwamba imekuwa kama ile ya kina Bangala. Aziz Ki alikuwa anahitajika. Aziz Ki hakuonesha nia ya kwamba anataka kuondoka Yanga. Aziz Ki ye mwenyewe alisema anahitaji kubaki Yanga kwa sababu bado kuna project ambazo anahitaji kuzitimiza. So issue ya Aziz Ki huwezi ukaifananisha na za kina Bangala. So issue ya Aziz Ki yeye mwenyewe alikuwa anataka kubaki Yanga, na ndio maana Yanga wakafanya juu chini ili kumbakisha kwa sababu mchezaji mwenyewe anahitaji kubaki. Sasa issue ya Kibu inaonekana kabisa Kibu hakutaka kuendelea kubaki Simba, na ndio maana aliwaambia kabisa anataka kuondoka, lakini kitendo cha kwanza kumbembeleza, sijui mambo yakawa mengi. Sasa ndo hivi vitu vinavyowatokea sasa hivi Simba. Ni aibu kubwa, ni aibu kubwa sana kwa taasisi kubwa kama Simba.